Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Juzi juzi kulikuwa na habari ambazo watu wamekuwa wakinong'onezana kuhusiana na kiwango cha malipo ambao wasanii wa Kenya wanalipwa compared to wasanii kutoka nje. Ukiangalia kwamba Kenya tuko na wasanii ambao wana potential pia kubwa zaidi, hata muziki mzuri zaidi, lakini wasanii ambao wanatoka nje wanalipwa mamilioni ya pesa.
Kweli.
Labda kiutani utani, wewe sasa hivi unalipisha ngapi hivi? Kuna jamaa alikuwa amenitweet hapa akauliza, mzazi namtaka Amani, muulize nichezee dola ngapi?
Mshahara wangu mimi si discuss on air. Itabidi sasa muongee na manager.
Lakini sio chini ya
Hamna cha hivyo.
milioni inahusika.
Eh?
Milioni inahusika.
Hamna cha kudiscuss. Hamna.
Yaani hata nimgandishe vipi huyu Amani alisambia milioni inahusika.
Hamna, hamna. Hamna. Yaani si discuss hiyo at all, at all, at all.
Okay. So I want you to discuss with me this thing, eh? Kuhusu artists kutoka nje kulipa pesa nyingi zaidi kuliko wasanii wa Kenya. What's your take on that?
Uwe na ni kitu happen kila mahali. Na unaelewa? Utakuta kwamba hata ukienda place ka Rwanda, utakuta wasanii wa Rwanda wakati wewe unaenda kuperform huko, wewe unalipwa zaidi ya vile wanalipwa.
Yeah.
Ni kitu happen. I think ni vile tu especially Kenyans wanapenda vitu za nje sana. Yeah. So hata utakuta ile times unaenda kuperform Rwanda, utakuta kwamba wasanii wa huko wako zile za bana, wasanii wa Kenya kikuja wanalipwa do mob. It's something that normally happens a lot. Lakini pia inabidi wasanii pia wajitahidi ili waweze kucompete kwenye jukwaa ya East Africa na ya Africa. Ndio at least wawe na kitu inaitwa bargaining power. Unaelewa?
Yep.
Nyimbo zako zikiwa hits, ukiwa na video ambazo ni kali, uko na bargaining power na unaweza itisha do zaidi.
Okay.
Yeah.
So wasanii wajitume zaidi. Hiyo kweli ni changamoto kwa sababu ukiangalia sasa hivi msanii kama Diamond akija hapa Kenya analipwa shilingi milioni 5. Anaitisha milioni kama 5 hivi za Kenya. Zinatoka hivi, zina fly, zinakwenda nje milioni 5.
The truth is ametoa nini? Ametoa nyimbo, ametoa video. It's bargaining power. Lazima uwe na kitu inaitwa bargaining power.
Bargaining power. Na pia lazima uoneshe uwezo kwamba hii I'm worth that amount.
I'm worth that amount. Kwa hivyo ni hali ya biashara.
Ni business.
Ni business. Hakuna shida ya kucatch my feelings juu ya hizi vitu. Yeah. It's business.
You have to up your game.
Just have a strong bargaining power. Utakuta kwamba kuna watu ambao sio lazima wawe na hits, lakini unajua kwamba huyo mtu akishika hiyo stage, yani ana perform quality show. Na utakuta kwamba hao watu perform kwenye hizi events za mabalozi balozi, unaelewa? Na ulipwa domob sana. Kina Eric Wainaina, unaelewa? Kwa hivyo wewe utajua tu, ujue market yako ni gani na ujitume na uwe na hiyo kitu inaitwa bargaining power.
Bargaining power.
Yeah.
Kwa hivyo wewe haukachi ma feelings na wasanii wa nje kulipa pesa nyingi zaidi.
Mi siwezi catch feelings. In fact, kuna vile nitajituma kwao nilipishe hizo zao, hizo wanalipisha huko kwao.
Haya basi, habari ndio mtu wangu.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto. Keep it locked.